Mimi naitwa Dimateo Zayan, ni mratibu wa taasisi hii Kukaye Moto Culture Center. Tunafanya mambo mengi mengi sana ambayo kimsingi tunadili katika engo ya sanaa na utamaduni. Tuna package ya watu wa muziki wa reggae, watu wa black dance, tuna package ya watu wa ngoma, sarakasi, lakini pia tumejikita mpaka mashuleni kwa watoto, tunafanya pia matamasha ya watoto mbalimbali. Kukaye Moto leo ni kama vile amezaliwa, kumbukizi ya siku yake kuzaliwa leo, na ni siku ambayo pia inaambatana na mwenyekiti wa taasisi ama founder wa taasisi hii Bwana Albert Shem Manila, ambaye kimsingi yeye ni Mtanzania mwenzetu lakini anaishi German, ndo supporter mkubwa wa taasisi hii, ndo founder.
Kukaye Moto zinajishughulisha na nini sana? Ndani yake kuna nini? Na iko wapi pia?
Yeah, Kukaye Moto Tanzania ipo, ina branch pia mikoani, lakini kitaifa pia tuna branch mataifa matatu. Tuna branch nchi ya Malawi, German na taifa la Marekani pia.
Ndani yake Kukaye Moto kuna vikundi gani, inajihusisha na nini? Na BASATA na serikali Tanzania pia support ikoje kwenu?
Yes, Kukaye Moto kama nilivyokuambia before, tuna deal na package ya vitu vingi. Yaani ukizungumza Kukaye Moto ni dude kubwa ambalo lina vitu vingi. Tuna wasanii wa reggae, tuna watu wa black dance ambapo mwaka jana pia tulichukua tuzo, tulishinda tuzo za TMA, kundi bora la dancers. Pia tuna watu wa ngoma wanafanya vizuri na yes, kwa kifupi ndio hivyo.
Kuna lolote Marco? Lolote? Okay, wito wako sasa kwa Watanzania na jamii kwa ujumla.
Wito wangu kwanza, ningependa kuiomba serikali yetu ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi ambao katika sekta ya ama tasnia ya sanaa na burudani ni kwamba watuone, kwa sababu tunajitahidi kupush kwa nguvu zetu wenyewe. Sometimes sisi kama Kukaye Moto tuna uhitaji wa kuwa na sponsors, tunawatafuta kwa hali na mali pia waje na kukaa na sisi tufanye kazi kwa pamoja kupush vijana wa black dance, vijana wa reggae, watu wa singeli, watu wa ngoma. Kwa hiyo ni kama tunaisaidia taasisi ya sanaa na utamaduni Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kupitia serikali yetu pendwa, watuone pia watushike mkono tufike pamoja.
Yaani nini malengo yenu? Yaani malengo yenu mpaka muone kwamba mmefanikiwa ni kufikia wapi zaidi?
Yeah, of course, ni swali zuri sana lakini sisi lengo letu kubwa ni kuona kwamba kila Mtanzania mwenye kipaji, najua at least tukifikia asilimia 90 ya kuwashika na kuwainua, kama tuna B-Boy Gaga ni mtu wa break dance anabaka pia watu wake, wakifika kwenye levels ya mashindano makubwa, kwa mfano labda hata nje ya taifa letu Tanzania, huko Europe na sehemu zingine pia, tukiwashika pia watu wa ngoma, watu wa muziki wa asili, watu wa reggae, watu wa nini, yani sisi tutafurahi endapo tukiona wa vijana wetu wa Kitanzania wakifika levels za mbali zaidi, ndio tutafurahi zaidi.
Kwa mikakati yenu imekaaje ya imani kufikia hilo lengo? Mikakati mmejipangaje?
Yes, ni kwamba mikakati ambayo tunajipanga nayo ni kwamba kwanza lazima wafahamu mambo kama haya yanahitaji sometimes yanahitaji uwe na budget, najua kuendesha mambo kama haya. Sasa kupitia nafasi hii pia ningependa kuiomba tena serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunaomba yani, najua tunaomba mikopo hizi, lakini pia hata bajeti kutoka serikalini ambayo imetengwa maalum kwenye Wizara ya Sanaa na Utamaduni. Sisi pia Kukaye Moto tuna haki pia ya kuonwa na kupewa hizo pesa kwa ajili ya kusaidia na kupushi vijana wa Kitanzania.
Tumeona serikali imeweza kutoa baadhi ya mifuko kwa wasanii. Je, nyie kama nyie mmeweza kuapply kitu kama hicho?
Of course tuliona na ni taarifa nzuri sana kama kwa sisi vijana ambao tunafanya shughuli za sanaa na utamaduni, na tumeshaanza process za kuanza kujaza fomu kuomba hiyo mikopo. Ndio.
Wiki iliyopita tuzo za Tanzania zilizinduliwa na mwaka jana mlipata.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu mmejipangaje?
Mwaka huu yani nikiangalia vijana wangu kwanza, yani wanamzuka, unajua. Yani kwamba yani wanaitaka tena ile tuzo. Najua, kwa hiyo tumejipanga vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia pia tutachukua tena, itakuja hapa nyumbani.
Naitwa Wastara Mponda, ni afisa habari wa Si Mchezo Africa na The Unique Band. Leo tarehe 20 mwezi wa pili ni sikukuu ya Kukaye Moto duniani. Kwa hiyo sisi kama Si Mchezo Africa ni Tuko partnership pamoja na Kukaye Moto, kwa sababu Kukaye Moto ndio Si Mchezo Afrika na Si Mchezo Afrika ndio Kukaye Moto. Hivyo leo hii hapa kikubwa tumekuja kutambulisha bendi yetu mpya ambayo itaitwa The Unique Band, ambayo italelewa na Kukaye Moto. Kama mnavyojua, Kukaye Moto ni taasisi kubwa sana, ina support vijana, na sisi Si Mchezo Afrika lengo letu kubwa kabisa ni kusaidia vijana ambao wanatokea katika mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo kwa pamoja tumewekeza nguvu zetu kusapoti vijana, na Kukaye Moto nayo inatusukuma kwa ajili ya kusaidia vijana.
Wewe kama afisa habari sasa, na unawaambia nini vijana wengine na vijana wanaotamani sasa kuimba, wanawafikiaje ninyi?
Ya kikubwa naambia vijana kama wana vipaji watumie vipaji vyao kwa ajili ya kujiingizia vipato, kwa sababu wasipotumia vipaji vyao wanaweza wakaingia katika makundi ambayo sio, wanaweza wakavuta madawa kulevya, wanaweza wakaingia kwenye wizi na mambo mengine ambayo hayafai katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa na talanta yako ya kuimba, tunaomba mtufikie sisi Si Mchezo Afrika ama Kukaye Moto. Lengo lao kubwa ni kusapoti vijana, na ndio maana wapo kwa ajili ya kusapoti vijana, hivyo waje kuungana na sisi kuongeza nguvu zaidi, na kwa pamoja tutaweza na tutafikia malengo yetu.
Kwa jina naitwa Limnaso, ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyanda za juu kusini, Mbeya. Ya tunapenda sana support, vitu vingi vilikuwa vinaishia Dar es Salaam, nyanda za juu kusini vitu vingi havifiki, lakini tunashukuru sana Kukaye Moto kutuona tuambea na kutualika kwenye events kama hii hapa. Tunaomba na taasisi zingine zisogee nyanda za juu kusini ili kuupushi muziki usogee mbali zaidi.
Wewe unatumia vipi kipaji chako kuwahamasisha wenzako wa Mbeya na Tanzania kiujumla?
Natumia, yani mimi kwenye kipaji changu katika mziki wangu najisukuma sana na natumia nguvu ili na watu wengine ambao walio nyuma yangu watamani kufanya kitu kama nachokifanya mimi. Asante sana.